Forget the recent viral clip of Farouk Kibet asking Millie Odhiambo to dance, because this isn't the first time he's done something like this. In this video, we take a look at shocking past moments where Farouk Kibet went too far with female politicians in Kenya, and show you just how deep this pattern goes. First up is the disturbing moment Farouk Kibet suggestively paraded the Lamu MP, calling her wife material in front of a live crowd. It wasn't just uncomfortable, it was blatant objectification, wrapped in political hype.
Huyu mama anatosha atoshi, ako sawa si sawa? Lakini wacha niwaambie vijana Ainabkoi habari mzuri, eh? Huyu mama hajaolewa na yeye ako na mshahara, ila anataka tu ni mwanaume mweusi kutoka hapa. Nani ako tayari kumchukua huyu mrembo? Muko tayari? Hebu weka mkono namna hii application. Umeona mambo ni sawa hapa, eh?
Jamani, mimi nawapenda. Mwah!
Haya.
Next, we flash back to 2022, when Farouk Kibet made Millicent Omanga twerk during a UDA rally. At the time, Omanga had just completed her term as senator, yet Farouk still saw it fit to reduce the moment to a public show.
Ni sana. Mwah!
Sasa nachukua nafasi hii.
This moment even inspired Kenyan comedian Crazy Kennar, who made a skit parodying the incident. Here's a quick look at that clip.
Acha nimkaribishe Senator Omanga aseme maneno machache. Karibu sana Senator. Haya, alafu sikutembea peke yangu, nilitembea na senator hapa. Senator, unaweza waambia maneno machache? Wapi makofi ya senator? Moja.
Third on the list is the recent uproar involving Sabina. Farouk boldly asked her to turn around during a public event so people could see her. This sparked immediate outrage online, with many calling it sexist and degrading.
Weka Jubilee, yeye ni mama Jubilee. Mnataka kusikia sauti ya Sabina Chege? Anatosha, aongee asiongee, aseme asiseme, alale hapa kabisa, iko kitanda, iko mtu, alale, mattress iko wapi? Vigelegele ya huyu mama? Huyu mama ako sawa si sawa? Ako sawa hata vile alivyo, akipinduka mnafurahi siku zote. Wapi vigelegele ya huyu mama? Huyu mama akiwa kwa kitandani, si unalala kabisa, eh? Utaamka kesho ingine, sio? Atosha atoshi?
Here are some of the reactions from Kenyans who didn't hold back.
Imagine Sabina Chege anasimama kwa jukwaa juu, alafu anaambiwa na mdosi wao ati huyu mwanamke anakaa vizuri, hakai vizuri. Ebu apenduke ndio muone vile anakaa vizuri. Huyu mkilala naye utalala vizuri sana usiku. That is all what the boss can see in her. It's so unfortunate. And you do that because you want to keep your position. Huwezi sema no, huwezi jidefend kwa sababu you are nominated. Hapo lazima ufollow protocol. I remember Waroba alikuja akasema kwa Senate tupewe per diem, lazima mdosi akisema jump unauliza how high as a woman. And it's so unfortunate because we do not respect ourselves. Tunataka kublame wanaume, but in this you just need to respect yourself na uweke principles zako, because if you cannot do that, men are not responsible for what will happen to you. They are not. Imagine huyu ni nominated MP. What happens to a girl mwenye anajipata kwa hizi ofisi akitafuta kazi? What happens to that secretary? What happens to a common mwananchi who is going to find herself in the hands of these people?
Wenye wanataka kutumia sexual wanataka sexual favors and to harass you sexually for every position that you get, because it happens every day. Tumeziona mpaka kwa shule sasa, and people are so bitter about it, they do not want to talk about it, yeah. So unapata mtu amenominatiwa, lakini there is nothing they can deliver. Like, they are not nominated because of their qualification. They cannot deliver nothing. Yeah, aibu sana. Ndio unaona hawa hizi positions za nomination zinafata zitolewe, because what are they doing? Ati penduka wakuone na unapenduka, mama mzima, uko na watoto wazima. That is shame. What a shame. What example are you setting? Who is going to defend young ladies who are being sexually harassed in those offices if you're going through the same? Hayo tu kwa sasa.
Then comes the latest moment you've all probably seen, Farouk asking Millie Odhiambo to dance at a public rally. Though Millie tried to brush it off with humor, many Kenyans felt it was yet another example of the uncomfortable space women in politics often find themselves in. So, the next time you see a clip of a female leader dancing at a rally, ask yourself, is she doing it by choice, or out of pressure? This brings us to a powerful video from Senator Gloria Orwoba, who breaks down exactly why women politicians are often targeted for such public displays, and why it's so hard for them to say no to figures like Farouk Kibet, especially when the pressure is political.
Hata nikipewa hiyo suspension ya 6 months, ilikuwa kwa nini?
Ndio.
Mimi nimekataa maneno ya kwenda kutongozwa kwa lazima pale bunge.
Mheshimiwa.
Si nilisema nilitoka.
Yeah, ulitoka ukasema kuna walikutongoza na lazima.
Nikasema kama itakuwa ni lazima nipitie kwa ofisi fulani pale bunge ya mtu ambaye ndio atakusainia ile kitu ya tuseme kama unahitaji support ya kuenda United Nation function, ni yeye ndo anasign.
Ndio.
Kama unahitaji hata ofisi, ilianza na maneno ya ofisi, kama unahitaji ofisi mahali sehemu fulani ama fulani, yeye ndo ako na hiyo power. Kama ni lazima nipitie kwa ofisi nilale na huyo ndio niweze kufanya kazi yangu. Nilisema mimi sikukuja, hawakuniambia hiyo nayo nikishika hivi Biblia sikujua ni hiyo ndio kazi naenda kufanya huko.
Hawakukwambia?
Nilikataa. Nilipoongea hivi ikazimwa na nikapewa suspension ya 6 months. Nikasema sawa, lakini swala ni hiyo kitu haijawahi kuchunguzwa. Mimi nimeenda nimeweka report, mimi nimeambiwa toka nje, 6 months suspension. Na ujue kwanza hata huyo mtu ambaye nilireport ilifika mahali hata mshahara walikata kinyume na sheria.
Mshahara wako.
Tuko kotini.
Hivi mheshimiwa, unataka kuniambia kwamba kuna story mbili ambapo Wakenya wanajua na kuna ile ambayo Orwoba mwenyewe anaijua?
Ilifika mahali, yani kupunish. Hata sio Orwoba peke yake.
Ndio.
Wale watu wanafanya kazi bunge. Tafuta tu mtu yote anafanya kazi bunge akwambie.
Yeah. I have the story.
Atakwambia.
I have friends inside the corridors of parliament.
Wanakuambia vipi wewe?
Siwezi kuisema hapa hewani, but
Lakini unajua vile ambavyo wanasema.
So, the next time you see a clip of a female leader dancing at a rally, ask yourself, is she doing it by choice, or out of pressure? If you found this video eye-opening, like, comment, and share. Let's keep talking about the real challenges women face in Kenyan politics. And of course, subscribe for more content like this. Thanks for watching. See you in the next one.